Kuteketezwa katika mji wa Ilbisu, kaunti ndogo ya Kajiado ya Kati. Chanzo cha moto huo kinakisiwa kuwa jiko la makaa lililoachwa bila kushughulikiwa. Aidha, moto huo ulisambaa kwa kasi zaidi kwenye nyumba za kukodisha. Waathiriwa kadhaa walipata majeraha huku juhudi zao za kuzima moto huo zikigonga mwamba.
Blodha amechomeka, hakuna kitu ametolewa. Boma misima, angalau hakuna mtu amefariki, lakini hakuna kitu ametolewa. Kila kitu, maji hakuna, serikali hakuna, mzima moto hakuna. Kwa hiyo sisi anaomba serikali ya kaunti anataka msaidizi ambayo kama saa hii kama hajapata wa kijana wa kutoka kusanya mafundi ya kutoka mamahali unduru yetu, hakuna kitu anatokeleka Orkungu. Kwa hiyo sisi anataka msaidizi. Kwa
Tukakuta hii kisanga imefanyika hapa ya moto. Mafamilia 30 wanalala nje leo, hawana makao. Hii moto imeleta madhara mingi sana. Na tena mwenye hii plot ameenda hasara. Hii plot ndo anategemeanga kusomesha watoto wake. Sasa mwenyewe ameenda hasara. Sasa tunahitaji msaada kutoka kwa serikali ya kaunti, wakuje atusaidie na wasaidie hao wanalala nje leo, na wasaidie na chakula na mattress ya kulala. Na watafute wazima moto, juu tunaona kila siku moto inatokea hii town ya Bisil, watu wengi wanaumia. Hakuna watu wanakuja kusaidia watu kwa haraka. Kwa hivyo tunaomba kiongozi wetu washughulikie hiyo kazi. Moto inawakanga hapa kila siku na hakuna, hatuoni msaada yoyote.
Ũraga kwaria nĩkĩ Peter? Peter.
Peter, uka.